Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameongoza taifa kwa sherehe za Mashujaa zilizofanyika katika kaunti ya Kisii, huku akipigia upatu mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI. Kwenye maneno yake yaliyoungwa mkono na kinara wa ODM Raila Odinga, rais alisema itakuwa hatari kuingia kwenye uchaguzi mkuu kabla kutatua masala tata yenye ambayo yamekuwa tangu hapo jadi. Hata hivyo, naibu wake William Ruto alikariri haja ya kuwajumuisha Wakenya wote kwenye mchakato huo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Gachuri.
Hafla ya 11 ya maadhimisho ya Mashujaa katika kaunti ya Kisii ilimpa Rais Uhuru Kenyatta nafasi ya kupigia debe mipango ya kufanya marekebisho ya katiba. Ngoma ya kubadilisha vipengee kadhaa vya katiba iliyorindimwa tangu mapatano kati ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga mwaka 2018 ikitarajiwa kuingia awamu ya pili kuanzia kesho, ripoti ya jopo kazi la BBI itakapokabidhiwa wawili hao.
The question at hand, and one requiring a constitutional consensus, is therefore, how do we as a people, as a nation, resolve the winner-take-all situation within a context of competitive politics as required by democratic practice?
Yaliyomo kwenye ripoti ya jopo kazi la BBI iliyokamilisha kibarua chake mwezi Juni imesalia kitendawili, janga la korona likisitisha kwa muda mirindimo ya rege.
Na reggae ikaenda kwa half time. Lakini sasa half time imekwisha, wachezaji wameshanyoroshwa, wameshapata nini mafunzo, tena wamepata massaging, sasa wanarudi kwa kiwanja, Your Excellency. Na wewe mwenyewe ndio utasema hii njia tunataka kufuata sasa kwa toka hapa, because nobody can stop reggae.
My friend, the former Prime Minister, has told us about the reggae, which is fine, but I guess we will have a robust national conversation that will bring everybody on board.
Kulingana na rais, nia kuu ya kurekebisha baadhi ya vipengee vya katiba ni kutafuta tiba ya chaguzi tata kila miaka 5, hisia kutoka kwa baadhi ya jamii kuwa wanatengwa katika uongozi wa taifa na ugavi wa rasilimali za umma kwa haki na usawa.
Can we adopt a constitutional arrangement that can take care of our diversity as a people? And on this, fellow Kenyans, we should not give my suggestion the parochial interpretation of creating positions for individuals.
Kulingana na rais, taifa la Kenya hupoteza miaka 2 kila msimu wa uchaguzi kutokana na hali tete inayochochewa na mihemko ya kisiasa inayowatia kiwewe wawekezaji na kuathiri uchumi.
Ripoti kama tulivyosema iko tayari na tuko nayo, na akiitisha tutampelekea.
Mchakato wa kupiga msasa katiba ya mwaka 2010 huenda ukang'oa nanga rasmi muda wowote kuanzia hapo kesho, jopo kazi la BBI likitarajiwa kuwasilisha ripoti yake kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Na huku ngoma ya rege ikiibua mirengo miwili pinzani, kibarua ni kwa Wakenya kubaini mbivu na mbichi wakati marekebisho haya yatakapowasilishwa kwenye debe katika kura ya maamuzi. Francis Gachuri, runinga ya Citizen, katika uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii.